الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم، سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. الحمد لله. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chetu na kipenzi cha Allah na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni ndugu zangu, najihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman yattaqi llaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Alhamdulillah, neema kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku tukufu ya Ijumaa, ndugu zangu, neema kubwa kwa Muislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa ni fursa ya daraja yako kuinuliwa. Stepu moja, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema mwenye kuswali, mwenye kuwa amejisafisha akawa ametoka nyumbani kwake kuja msikitini, kila stepu moja Mwenyezi Mungu amwandikie malipo ya mwaka mzima saumu na mwaka mzima kiamu leo. Stepu moja, saumu ya mwaka mzima na mwaka mzima kiamu leo, kila stepu moja. Je, ukafanya 100 miaka 100? Haya ni malipo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ni neema kubwa, tuko mwezi ambao wamezaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwa ni muhimu tumzungumzie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiona tunaharibika, tuharibikiwa mambo yetu, tunafanya machafu, dhulma zimeenea, zinaa zimeenea, riba zimeenea, huwa tuko mbali na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, machafu kama haya na zaidi yalikuwa yameenea mji wa Makka, lakini alipotumilizwa na mwenyewe aliyomtumiliza Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, tumekutumiliza baada machafu na dhulma na mengi ya kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Alkaaba almusharrafa juu yake walikuwa wameweka masanamu 360, 360, kila moja, kila kabila, kila watu akiwa na Mungu wao. Baada muda mchache Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa rahma na nuru alizotumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wa qul jaa alhaqu, imekuja haki, imekuja nuru kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa zahaqa albatilu inna albatila kana zahuqa. Ni neema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alipomtumiliza watu waliokuwa wako kwenye giza wakawa wamepata nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamepata nuru ya Qur'ani. Ndio leo unaenda mji wa Makka utaona kila mahali kuabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ni kazi aliyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mwenyewe amesema hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu arda, ya ayuha nnas, akatumia neno ya ayuha nnas. Na wanazuoni anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka kuzungumza na waumini peke yake anasema ya ayyuhalladhina amanu. Akitaka kuzungumza na makafiri, ya ayyuhalladhina kafaru la ta'tadhiru yawm, wewe Muislamu hakuhusu, yazungumza na makafiri. Lakini akisema ya ayuhan nas ni Muislamu, kafiri ni yoyote. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumilizwa kwa kila mtu. Sasa yeye mwenyewe akisema enyi watu, innama ana rahmatun muhda, mimi ni hadia, ni zawadi, ni rahma, nimeletwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Mwenye kumfuata, waman yutii llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, mwenye kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtumi wake, hakika huyo amefaulu hapa duniani na akhera. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kullu ummati yadkhuluna aljanna, ummati wangu wote wataingia peponi, illa man aba, isipokuwa yule aliyokataa. Na baada ya kueleza uzuri wa pepo, ndugu zangu, maisha ya kweli ni peponi. Leo hapa una afya, kesho ni mgonjwa, ni uhai, kesho utakufa. Una mali, kesho ni maskini. Una mke, kesho utamkosa ama atakukosa wewe. Una watoto, ama utawakosa ama watakukosa wewe. Ndio ukaona kwenye Suratul Fajr mwanadamu sema ya laitani qaddamtu lihayati, fadhali ningetanguliza mimi kwenye maisha yangu ya kweli. Sasa ya alhababu fillah, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala alimsifu kwa sifa ya rahma. Leo tutamzungumzia Nabiyur Rahma, mtume aliyotumilizwa ambaye yeye mwenyewe ni rahma. Tutaangalia rahma, alikuwa ni rahma vipi, na sisi tujiangalie, tujipime, kwani tumeambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ni kiigizo chema kwa nani? Liman kana yarju Allah, kwa yule atafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kiigizo chema ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala alimsifu na akampa mmoja kwenye majina yake, akasema laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufun rahim. Haya majina mawili yote ni rahma na ni majina. Ar-Rauf ni jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ar-Rahim ni jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hizi sifa aliyokuwa nazo mzuri za rahma, Mtume sallallahu alaihi wasallam Raufur Rahim, ni mwenye mwingi wa rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuangalie insha Allah Taala mifano ya rehma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wale waliokuwa dhuafa, wale ambao watu huwadharau. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kikundi chake hasa, yeye mwenyewe alikuwa ni maskini sallallahu alaihi wasallam, kwaenda miezi 2 na Aisha anasema nyumbani hakupikwa chochote. Si kwamba ni maskini amekosa, amepewa tukubadilishe haya majabali tukufanyie dhahabu. Alikataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad mata'un qalil, ni siku chache huku dunia utapita na utaondoka. Matatizo yoyote kwenye dunia ni siku chache, ndugu yangu. Ukawa umelemewa na maisha na maradhi na mingine, ni mtihani, wafaa ufanye subra. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Mtume sallallahu alaihi wasallam mfano mwema kwa subra sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka kujiangalia ndugu yangu, na umeona umebanwa matatizo, shida, basi weka kioo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbele yako, muangalie sallallahu alaihi wasallam. Amezaliwa, babake tayari amekufa, amekaa tu ana miaka 6, mamake amekufa, ameishi kulelewa na babu yake miaka 2 tu, miaka 6 mpaka 8, babu akafa. Ameoa akazaa na watoto wake, mke wake aliyomsapoti financially, nguvu, kila kitu, amemzalia watoto sita na Khadija pia akafa, mwache watoto sita nyumbani, na wewe una kazi kubwa kama hiyo. Sallallahu alayhi wasallam. Huko aliyokumnusuru ni ami yake Abu Talib, makafiri wanamsumbua wanamtesa na nini, naye pia afe. Alafu ambiwa hakuna maumivu makubwa kwa mzazi kama kuwazika watoto wake. Kuwa mzazi anapenda mimi ndio mtu mzima, wacha nife mimi, alafu watoto wafuatilie. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla kuondoka duniani watoto wake sita Sita aliwazika kwa mkono wake sallallahu alaihi wasallam. Alibakia na Sayyidatuna Fatima peke yake radhiyallahu anha wa ardaha. Na pia na yeye pia wakati wa ugonjwa wa babake sallallahu alaihi wasallam aliingia kumwona, wa kurba abata, amelemewa kwa maumivu na shida Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babangu mimi, babangu. Akamwita kuzungumza na yeye peke yake. Alimwambia jambo akafurahi na akateka, akamwambia lingine akasikitika na akalia. Hapo hapo akitoka nyumba ya nana Aisha, Sayyidatuna Aisha. Sayyidatuna Aisha alipotoka nje akamuuliza, alikuambia nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Akamwambia hiyo ni siri baina yangu mimi na babangu. Alipomaliza, alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza akamwambia, alikuambia nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mara kwanza ukalia, mara ya pili ukafurahi, alikwambia nini? Akamwambia mara kwanza akaniambia haya maradhi mimi nitakufa kwa maradhi haya, nikasikitika kwamba babangu yuafa. Akanambia na wa kwanza kwenye familia yangu kukutana na mimi ni wewe Fatima. Baada ya miezi 6 waambiwa alivyokufa tu babake, kwa masikitiko hakuweza tena kuishi na kucheka. Miezi 6 pia naye ameondoka duniani. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepitia mitihani sampuli sampuli sallallahu alaihi wasallam. Sasa alikuwa ana rahma sana kwa wale wanyonge wenye kudharauliwa. Alikuwa hapo msikitini Madina, Ahlu Sufa, alikuwa na watu wake hasa, akipata kidogo lazima ale na wao. Ndio siku hiyo Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu arda anasema, ametoa kisa akasema, nilikuwa na njaa ya ajabu, nikawa alipita Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda, nitamwomba vipi mimi chakula? Akasema wacha nimwingilie kwa njia nyingine. Akamwambia kuna masala haya kidogo Abu Bakr yananitatiza, hebu nieleze kidogo. Akamweleza, hakunielewa huyo. Akamweleza, kaenda zake. Akaja Sayyidina Umar, akamwambia akhi, kuna haya masala kidogo yananitatiza kidogo, hebu nieleze na mimi. Akamweleza, hakunielewa. Akaja Alhabibu Almustafa sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, kuna haya masala kidogo yananitatiza, nieleze. Akamwambia, najua kinachokitatiza, twende. Sio hayo, twende. Jamaa akienda Mtume sallallahu alaihi wasallam akiuliza nyumbani, yeye mwenyewe Alhabibu Almustafa ni maskini, akija kuuliza mke wake, kuna chochote chakula? Hakuna. Kuna maziwa ulioletewa. Sayyidina Abu Huraira akafurahi, haya maziwa kidogo nitastirika nayo. Akaambia si fanya hivi, wale ahlu sufa wote waite, watu 70 80 takriban, riwaya mbalimbali. Akawa amekwenda akawaita, maziwa yenyewe ni haya. Angalia muujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaenda baada kuyaleta yale maziwa, si ni mimi ndio nimetangulia, anipewe mimi kunywa? Akaambia haya, wanyeshe hapa, wacha wanywe haya. Huyu akanywa, akimaliza asema njaa yaniumiza mimi, nilikuwa natamani mimi. Saqi alqaumi akhiruhum sharba, Mtume wa mwenye kunyesha watu awe ni mwenye mwisho wa kunywa. Akamnyesha huyu, akampatia mwingine, akampatia mwingine, kiglasi kimoja tu ampatie mwingine, mpaka wote wameshiba. Arudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ampatie yeye Abu Huraira, amwambie kunywa wewe sasa. Baada kwamba amekunywa, akamwambia ongeza. Baada ameongeza, akamwambia sina tena pakutia ya Rasulullah, mpaka ameshiba. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapenda na kuwatukuza wanyonge unayo wadharau. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu unayomuona pengine kwako hana maana kabisa, hata akigonga milango pengine atafukuzwa. Vile utamuona maskini maskini yuko hivi na hivi, utamfukuza. Lau aqsama ala Allahi la barra, vile ana siri kubwa na Mwenyezi Mungu, lau akiapa wallahi mimi baada ya nusu saa Mwenyezi Mungu ataleta mvua, la abarra, atamfanyia vile ana siri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam Alikuwa na rahma sana sana kabisa na wanyonge. Ndio na sisi lazima tujiangalie, ikiwa mtumi wetu sallallahu alaihi wasallam ndio kiigizo chema, tuangalie hali yetu leo. Mnyonge ama mtu akunini, utamdharau, utamfukuza, utamtukana mara nyingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mwenye kutaka, na hakuna ambaye hataki kuwa jirani na mimi, na akatumia vidole zake viwili hivi akasema amsimamie mnyonge yatima, ana wakafilu liyatimi kahataini fil janna, mimi na kitoto cha yatima atakayemsimamia amsimamie mambo yake masu, hana babake maskini, hata kumnunulia nguo za Idi wala mtu kumwita baba, ukaondoka wewe ukawa ndiyo babake ukamsimamia, ana wakafilu liyatimi kahataini fil janna, utakuwa jirani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia rahma zake, mwenye kuwasimamia maaramila wale wanawake wajane, hana ni kalmujahidi fi sabilillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na rahma sana kwa wale wanyonge, wale madhuafa kwenye ahlu sufa, akipata kidogo anakula na wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana njaa, siku moja anamuona Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu warda na Sayyiduna Umar wanatembea tu usiku hivi. Nini? Mbona kuna nini? Nini kilokuwatoa saa kama mpaka wewe muone tu mtu rafiki yako mara yuko tu Nyali Biriki atembea na miguu, kuna nini? Akaambia, ya Rasulullah, kilotutoa sisi ni njaa, tumelemewa, tumeshindwa na kulala, tumeshindwa na kulala. Akaambia, na wewe ya Rasulullah? Akaambia, kilowatoa nyinyi ndio kimenitoa mimi saa hizi, nimeshindwa kulala na njaa. Sallallahu alayhi wasallam, na ndio president of his time sallallahu alayhi wasallam. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa wanyonge ndio akiomba Mwenyezi Mungu anihuishe mimi miskini na nife miskini na nifufuliwe min zumratil masakin sallallahu alayhi wasallam. Akiwa ndio hivyo, ndugu zangu, usimwone mtu dhaifu, usimwone mtu maskini, usione kwamba yule amechukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, pengine ana daraja kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakitukuzwa lazima na sisi tuwatukuze, ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo kigezo chema. Wengine rahmatuhu sallallahu alayhi wasallam bilusati walmudhnibin, rahma zake sallallahu alayhi wasallam kwa wale walikuwa wakifanya maasi, wamefanya machafu na manini, sisi tutakuwa tunawapiza. Ni mtoto wako pengine ameteleza, akaenda kwenye drugs, akaenda akafanya machafu na mengine, ndio mfukuze, ndio mwapize, ndio mengine yote. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema attaibu min adh-dhanbi kaman la dhanba la, mwenye kutubia kurudi kama la dhanba la. Mtume sallallahu alaihi wasallam aya aliyokuja nazo akawa yuwabashiria watu, wala taqnatu min rahmatillah. Al-usat alikuwa na rahma nao. Wewe umefanya maasi, wazazi wako wamekuchukia, watu wamekuchukia, ujue unapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Rejea kwa Allah, basi rejea tutubia. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Alikuwa akiwapa hope watu kama hawa, huwa wame lose hope, watajiona basi mimi madhambi yamenilemea, na shetani anakupeleka wewe, umefanya haya yote, hutosamehewa wewe. Lakini umuonyeshe rahma, watakavutwe, umpe mawaidha, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana, maneno mazuri ndio mvute yule aliyomuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwambie la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu husamehe madhambi yote. Mtume sallallahu alaihi wasallam tunazungumzia rahma zake, angalia rahma zake kwa wanyama. Leo tunaambiwa human right, women right, animal right. Alioanzisha ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alimuona mwanamke ambaye alikuwa ni mchafu akifanya machafu, kwa ile rahma aliyokuwa nayo alimuona jibwa ambaye alikuwa ana kiu cha ajabu, akamrehemu, akampa maji, akasema amesamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala kupewa pepo. Sallallahu alaihi wasallam. Animal right mwingine, kuna mwanamke aliyomchukua paka akamwadhibu, kumfunga, Kumlisha hamlishi na kumwacha kutafuta hamwachi, akasema yuaenda motoni sallallahu alayhi wasallam. Angalia rahma zake, ngamia yuwajamlilia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, huyu mtu ambayo mimi ni wake hanilishi, yuanipakia mizigo ajabu, yuamlilia Mtume sallallahu alayhi wasallam, yamtafuta mwenyewe. Nani mwenyewe huyu? Ni mimi ya Rasulullah, mpe haki yake, mlishe, hakikishe. Akiwatolea mpaka wanyama, alikuwa na right na walikuwa wakiwatafutia right zao sallallahu alayhi wasallam. Rahmatuhu bil atfal, alivyokuwa na rahma na watoto. Mara alikuwa sallallahu alayhi wasallam salatul fajr, waambiwa kwenye sala zake ambao akirefusha sana sallallahu alayhi wasallam. Mara leo ghafla akaonekana salatul fajr amesoma sura ndogo mara moja akamaliza. Masahaba akamwambia, nini mbona tena ya Rasulullah? Akamwambia, nilisikia mtoto mdogo yualia, ana haja kusaidiwa na mamake, nimemrehemu huyo mtoto mdogo sallallahu alayhi wasallam. Rahma yake kwa watoto, mjukuu wake mtoto wa Sayyidatuna Zainab yuko na yeye wasali sallallahu alaihi wasallam kama anavyofanya watoto. Umekwenda sujudi, alikuwa akimpanda akimbeba, akienda sujudi wamweka, akisimama yuambeba sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam, rahma zake kwa wake zake na watoto binti zake. Sayyidatuna Fatima, tujifundishe ndugu zanguni. Sayyidatuna Fatima alikuwa akiingia mahali Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko, hapo ni zama tujue watu walikuwa wakizika binti zao hai. Alikuwa akisimama kumtukuza na mahali alipoketi yeye akamwambia njoo keti wewe, na mpaka ambusu Mtume sallallahu alaihi wasallam binti yake. Wake zake wanaulizwa, Sayyidatuna Aisha, twamjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, twamuona akhlaqi zake zilivyokuwa mzuri, tupe habari zake ndani ya nyumba ni vipi? Kana sallallahu alayhi wasallam khuluquhu alquran, huyu ni Qur'anun yamshi, ni kama Qur'ani yatembea nyumbani, wasafisha nyumbani, wafanya wasaidia wake wake sallallahu alayhi wasallam. Na tena akasema khairukum, ukitaka kujua yule mbora kupendwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, khairukum li ahlihi, ni yule mbora kuwa wake zake, ahli yake. Wa ana khairukum li ahli, na mimi ni bora yenu kwa ahli yangu na wake zangu. Lazima na sisi tuwe na rahma na binti zetu, wake zetu, si kwamba na wewe umeonekana nyumbani wasaidia wasafisha kwamba waonekana kwamba wewe ni duni. La, wewe ni mfano wa mfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rahma zake sallallahu alayhi wasallam kwa makafiri, Nabiyu rahma arsalahu Allahu rahmatan lilalamin, wale waliompiga watu wa Taif damu za mtiririka sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam anateremshiwa malaika, Mwenyezi Mungu anaambia wapatie ruhusa wasagwe watu wa Taif, awaombee dua, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Makafiri wa Makka waliwapiga masahaba wakawaua, wakawanyang'anya, wakawafanya zote, apate jeshi lake sallallahu alaihi wasallam. Yale mafunzo muhimu, aje na jeshi 10,000 amezingira Alkaaba sallallahu alaihi wasallam, awaulize madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum alyawm, maonaje mmetutenda masahaba zangu kina Sayyidina Bilal jabali walikuwa wakiwekwa juu yao wakivutwa kwenye mastriti ya Makka. Kina Sayyidina Sumaya waliuawa, sabran ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna. Suhaib Rumi walipokonywa mali yao yote, Mus'ab ibn Umair na wengine na wengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata nguvu, na wewe ni funzo ndugu yangu, alipopata nguvu na kuweza kuwalipiza wanyonge hawana njia, amewazingira na jeshi lake, mpaka masahaba anasema alyawma yaumul malhama, ni siku ya kukatana katana kulipiza leo. Ikaitwa alyawma yaumul marhama, ni siku ya kurehemeana. Idhhabu fa antum tulaqa, nendeni watu wa Maka, nimewasamehe. Wangapi walisilimu kusoma stori hii peke yake? Kuna wazungu waliosilimu kabisa Kuona Mtume sallallahu alaihi wasallam ana chansi ya kurevenge na kuwatenda watu wa Maka, akaambia idhhabu fa antum tulaqa, nendeni mmesamehe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rahmatuhu bil jamadat, vile rahma zake si kwa wanyama, si kwa wanadamu, mpaka kijiti ambayo akilemea Mtume sallallahu alaihi wasallam, haninul jidh. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa alipokuwa akitoa khutba akiweka mkono wake kilemea, baada kwamba ametengezewa mimbar kupanda kutoa khutba sallallahu alaihi wasallam, kimeanza kulia, Mtume anza kulia, akawacha khutba yake aje aikumbatie sallallahu alaihi wasallam. Alisema lau ningemwacha hivyo hivyo, na masahaba wanasikia kilio ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau ningemwacha kingelia mpaka siku ya Kiyama sallallahu alaihi wasallam. Rahma zake na furaha na mapenzi, ndugu zangu, majabali, Jabal Uhud latingishika. Kunani? Fa inna alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidan. Mtume alipanda Uhud, yuhibbuna wa nuhibbuhu. Uhud yatupenda, jabali lampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usishindwe na jabali, usishindwe na mti kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayuha alahbabu fillah, na sisi tuna haja, ni lazima tumpende alhabibu sallallahu alaihi wasallam, kwani ukiwa wewe huna rehma hutorehemewa. Arrahimuna, anasema mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, arrahimuna yarhamuhumur rahman, wenye kuwa na sifa ya rahma watarehemewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, warehemuni. Ukapata mnyonge, mtu maskini, ukiwa huwezi kumsaidia neno mzuri, usimdharau ukamtukana. Sallallahu alaihi wasallam. Wafanya kazi wa nyumbani sallallahu alaihi wasallam anasema hawa ni wasaidizi wenu, musiwakalifishe mengi, na lau mmewakalifisha muwasaidie basi, si kumtukana na nini. Sallallahu alaihi wasallam, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi inapokewa na Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu arda, anasema la yadkhulu aljannata minkum illa rahim, haingii peponi mmoja wenu isipokuwa awe na sifa ya rahma, awe na sifa ya rahma. Ikiwa wewe huna sifa, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akaonekana na moja Arabi, alikuja yuwashumushumu watoto wake, wajukuu wake na nini, akaambia mimi nina watoto 10 na hata siku moja siwashumu. Nikusaidie vipi ikiwa wewe Mwenyezi Mungu moyoni mwako ameitoa sifa ya rahma, nikusaidie vipi mimi? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akicheza nao. Kumalizia, ayu alahbabu fillah, tutapata vipi na sisi sifa za rahma? Ni kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio wanazuoni anasema ukiwa uko mbali na dhikrullah, uko mbali na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hupatikana qaswatul qalb, na ukawa wamtaja ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moyo huingiwa na rahma. Ya pili, ya ahbabu fillah, ni kwamba ufikirie siku na wewe pia utamuhitaji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhera utasimama, watetemeka, wahitaji rahma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Onyesha rahma na mwingine. Soma sera za Mtume sallallahu alaihi wasallam, soma sera za watu wema walivyokuwa na rahma, muasharatu ruhama, ukaona rafiki yako ni mtu mwenye rahma, kana yeye. Almaru ala dini khalili, Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja hufuata dini ya rafiki yake. Ukitaka upate na wewe sifa ya rahma, umemwona rafiki yako ni mtu rahim, kana yeye. Na lingine, ayu ahbabu fillah, al-ikhtilatu bidhuafa, uwe unakaa na watu maskini, kaa sana na maskini, uwarehemu, utapata sifa ya rahma. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe na sisi rahma. Ayu ahbabu fillah, hapa aliposimama akisimama daima kwa miaka mingi As-Sayyid Saleh Bahsan, shekhe letu, na mimi nilikuwa safari jana, nilikuwa Maka, nimepata kufika hapa alhamdulillah. Wengi wanahudhuria na wengi inshallah tumeomba dua Kwa udhaifu wetu inshallah Mwenyezi Mungu atutakabal, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe shifaa. Kuwa ni mgonjwa maridhi inshallah taala, na kila mgonjwa na kila waliko hospitali, wengine kusafiri kutafuta matibabu, inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ape shifaan ajilan ghaira ajil inshallah taala. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, waliokuwa majumbani inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ape afya, na kila mmoja hapa kuna haja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutatulie. Na inshallah makumbusho kesho, baada salatu al-asr hapa kama kawaida yatakuwa kikao cha kumkumbuka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maulidi ya msikitini hapa. Wa jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi